Mara ya mwisho nilipokuja kwenye ziara, tulipofanya ziara ya mara ya kwanza, kwenye majumuisho nilisema nini kuhusu tabia ya halmashauri ya manispaa ya Iringa kutokulipa wazabuni? Nilisema nini?
Tukae na wazabuni tuweze kujenga mahusiano,
Niliwaambia kasoro yenu ni nini nyinyi?
kutokulipa madeni kwa
Hamlipi. Mnapata mafundi hamwalipi. Mnapata wazabuni hamwalipi. Leo mnataka watu wawahudumie wakati nyinyi mnashindwa kutimiza haki zao za malipo. Matokeo yake mnaleta shida kwenye miradi ya serikali. Na hii ni tabia za watu, sio tabia za serikali. Mtu anatafuta 10% kwa nguvu, anashindwa kumlipa mtu kwa sababu yule mtu kashindwa kumkatia kidogo. Matokeo yake mnatanish image ya halmashauri. Na nilishawaambia unapotanish image ya halmashauri, automatically unatanish image ya serikali. Sasa miradi yote ambayo inaonekana watu wanadai, kwanza nataka nipate orodha. Nipate orodha ya miradi yote ambayo tunadaiwa. Hilo la kwanza. Pili, mniambie fedha zilizoletwa kwa ajili ya hiyo miradi zilitumika kufanya nini kama watu bado wanadai. Tatu, mniambie ni hatua gani mmechukua kushughulika na hayo madai. Tumeelewana vizuri? Mwisho nataka nione mkakati wa halmashauri ni namna gani mmejizatiti kuacha huu upumbavu ambao unadhalilisha serikali. Pesa inakuja ya mradi imekamilika, hela ya vifaa imekamilika, hela ya ufundi imekamilika. Mradi unakamilika, unazinduliwa, baada ya miezi miwili unasikia kuna watu wanadai kwenye mradi ule ule. Na hayo maeneo yote ambayo miradi yake imefanyika, imekamilika na watu wanadai. Kamanda wa TAKUKURU, naomba upewe hiyo orodha. Pita shule kwa shule, zahanati kwa zahanati, mradi kwa mradi, tujue ni nini kilipelekea fedha zimeletwa lakini watu hawakulipa. Na mimi nawaambieni, kutokulipa wazabuni, kutokulipa mafundi ni kuwahujumu mafundi na wananchi wenzetu ambao wameamua kufanya kazi na serikali kwenye miradi hii. Mtu anajenga chuki na serikali, kumbe ni tabia ya mtu mmoja, wawili, watatu tu. Kwa nadhani nimeeleweka. Nimeelekeza mambo makubwa mangapi? Matatu. Na mwisho nimemwelekeza kamanda wa TAKUKURU aanze uchunguzi kwenye maeneo. Miradi yote ya halmashauri manispaa ya Iringa ambayo inadaiwa, nataka nijue base ya hayo madai na nijue hatua za halmashauri ambazo mmechukua kulipa hao watu. Haiwezekani Watanzania wenzetu wanafanya kazi na nyinyi, wanawajengea, wanawaletea vifaa, wanamaliza kazi, mwisho wa siku hela zao hazipo, na mradi ule umeletewa fedha na serikali. Matokeo yake tunafanya nini? Tunahalalisha matumizi ya own source kwenye miradi ambayo ililetewa fedha kamili. Jambo la mwisho, idara ya manunuzi, mnateswa na rekodi yenu ya kupata wazabuni na kutokuwalipa. Umeelewa vizuri? Hiyo rekodi ndio inawatesa na mtasuffocate.